Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kama unavyofahamu kwa sasa heka heka za uchaguzi ndio zinazoendelea, kwa maana ya Yanga wanaelekea kufanya uchaguzi wao mkuu, lakini uchaguzi wao wa kwanza kwa sababu ni uchaguzi wao unafanyika baada ya kuingia katika mfumo mpya wa mabadiliko, yani wanachagua rais, makamu na wajumbe wa kamati ya utendaji. So leo mgombea wa nafasi ya makamu wa rais Suma Mwaitenda amezindua rasmi kampeni zake, na hivi ndivyo alivyotambulisha namna ambavyo atafanya au yale atakayoyafanya baada ya kushinda nafasi hiyo.
Asante kwa swali zuri. Kilichonisukuma mimi kwanza kabisa ni mapenzi kwa klabu yangu. Cha pili ni kwamba nimetumika kama mjumbe wa kamati ya utendaji kwa miaka takriban miwili sasa. Kuna changamoto nimeziona katika nafasi ambayo nimeitumikia kama mjumbe wa kamati na kamati mbalimbali. Na ukiona sasa hivi sio kwamba tu nimejitokeza kugombea, lakini nimegombea nafasi ya juu kuliko ile ambayo nilikuwa nayo mwanzoni, nikiamini kwamba changamoto ambazo nimeziona na ambazo klabu yetu inataka kwenda katika mfumo wa kisasa wa uendeshaji, niko katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya hivyo, kwa maana ya uzoefu nilionao katika kuongoza mpira kama mjumbe wa kamati ya utendaji, mjumbe wa kamati ya Olimpiki, na mtu ambaye anaweza kubuni miradi na kutafuta fedha, lakini mtu ambaye anauelewa wa namna football economy inafanya kazi, kwa maana namna gani unaweza ukatumia hamasa wapenzi na mashabiki waliopo na tunasema potential ya kuweza kuchochea na kubuni vyanzo vya mapato kwa ajili ya klabu. Kwa hiyo cha pili ni kwamba klabu yetu imepitisha katiba mwaka jana, katiba ambayo inaruhusu kwenda kwenye mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu yetu ambao ni wa kisasa zaidi. Na niseme tu kwamba tumepitisha tu katiba, lakini bado hatujaanza mabadiliko hata kidogo. Kwa hiyo uchaguzi ambao utafanyika siku ya Jumamosi ni kwamba ni uchaguzi ambao lakini kazi inaweza kufanyika baadaye. Kwa mimi nimejitokeza kama mgombea kwa nafasi ya makamu wa rais, nikiamini kwamba naweza kuwa msaada katika kuisaidia klabu yangu kupita kwenye mchakato wa klabu, lakini sio tu kupita, lakini kuhakikisha kwamba maslahi ya klabu yanalindwa, kwa maana kujijenga, kujitegemea zaidi, ili tuweze kuwa na uwezo wa kiuchumi kuendeleza mpira.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaaminika ili muweze kufikia malengo ni ushirikiano kati ya wajumbe wa kamati ya utendaji watakaochaguliwa, rais na makamu. Jana upande mwingine umezindua kampeni. Rais anagombea peke yake, lakini jana muonekana akimpa support au akiungana na mgombea mwenza, kwa maana makamu wa rais anagombea nafasi sawa na wewe. Kitu ambacho wengi kinawapa maswali ikiwemo mimi kwamba ikatokea rais akashinda na makamu ukashinda wewe, mtawezaje kufanya kazi wakati anaonekana yuko na yeye ana upande mwingine?
Kama ulimsikiza vizuri, yeye mwenyewe alivyoulizwa swali jana alijibu kwamba wanachama wataamua. Na pili ni kwamba maamuzi yatafanyika kwa watu kupima hoja. Hakuna mwanayanga yoyote ambaye anaweza akamchagulia mwanayanga mwingine kiongozi. Ni kwamba kila mwanayanga anawajibika kikatiba ya kumsikiliza mgombea, ana mipango na maono gani kwa klabu na namchagua kwa ajili ya hiyo. Haitoshi kusema kwamba mgombea, yani mgombea anamuendozi mgombea mwingine, si kigezo cha ushindi. Kigezo cha ushindi ni wanachama kupiga kura kwa sera, mipango, mikakati na imani walionayo kwa mgombea, kwa maana ni mtu sahihi kuwasaidia kwenda mbele. Kwa hiyo, kwa mfano mimi binafsi nikishinda na yeye akipitishwa siku ya Jumamosi, mimi nimefanya naye kazi. Kwa hiyo sina hofu ya kufanya naye kazi na hatuna mahusiano mabaya. Kwenye uchaguzi mambo mengi yanatokea, kunakuwa kuna kambi ambazo naamini uchaguzi ukiisha wote tuna jukumu kama nilivyosema awali la kuvunja kambi na kupanga mipango kwenda mbele. Yanga ni kubwa kuliko mtu mmoja mmoja na itabaki kuwa hivyo. Na naamini hata yeye mwenyewe kwa namna ambavyo tumefanya kazi kwa miaka hii miwili kwenye klabu yetu, anajua kwamba anaweza kuwa msaidizi wake mzuri tu. Lakini tusiruhusu mambo ambayo yanatoka kwenye kampeni yatuamulie Yanga yetu ya kesho.
Okay, sawa. Makamu wa rais kazi yake ni kumshauri pamoja na kumsaidia kazi rais.
Ndio.
Rais ambaye anatakiwa aende akaidhinishwe siku ya uchaguzi ana vipaumbele vyake. Pengine wewe umejipangaje kuhakikisha kwamba unakwenda kumshauri vyema kwenye vile vipaumbele vyake, lakini pia pamoja na kile ambacho unakiona hakipo kwenye vipaumbele vyake, wewe uende ukaviongezee na mwisho wa siku mpige hatua, mtoke mlipo kwenda hatua nyingine.
Asante. Kama ambavyo nilisema awali, labda mlichelewa kufika, ni kwamba makamu wa rais ni msaidizi wa rais. Hilo mimi nalifahamu kabisa na ni katiba yetu inavyosema, na mimi ni muumini wa kutetea katiba. Kwa hiyo nafahamu kabisa. La pili, nilisema mwanzoni kwamba makamu wa rais pia ni mwenyekiti wa Fedha na mipango wa klabu yetu. Na mimi ninafahamu kwamba rais na vipaumbele vyake alivisema mwanzoni. Na mimi nilivyoanza mkutano wangu wa leo nilivitaja vyote alivyovisema jana na kwa namna gani mimi ni msaidizi wake bora zaidi kuliko hata ambaye labda anaonekana yeye kumchagua kwa siku ya jana, ambapo kwangu mimi wala halinisumbui sana. Vipaumbele vyake alivyovisema jana, cha kwanza ni kuendeleza mradi wa Kigamboni, kwa maana miundombinu ya klabu, mradi wa Kigamboni, uwanja wa Kaunda, kuboresha jengo la klabu. Ambapo nimesema uwanja wa Kigamboni, mimi Suma Mwaitenda niko kamati ya ujenzi na miundombinu ya klabu yetu. Nimeshiriki kufanya tathmini, kutembelea eneo la mradi, kuandaa ukubwa wa mradi, kutafuta mzabuni, kufanya tathmini ya mzabuni, na mpaka sasa mkandarasi ameshapatikana wa kujenga uwanja wetu wa Kigamboni. Tuko kwenye majadiliano naye ya gharama kwamba tutamlipaje, kwa awamu ipi na lini. Kwa mimi naamini kwa uwezo wangu tu kwenye mradi mmoja tu wa Kigamboni ni msaidizi wake mzuri zaidi kuliko ambaye alimchagua. La pili, kwenye uwanja wa Kaunda, mimi ni mtaalamu mkadiriaji wa majenzi, naweza kufanya tathmini, naweza kubuni miradi, naweza kutafuta pesa kwenye ujenzi, naweza kusuluhisha migogoro kwenye ujenzi. Na mradi huu hapa una masuala mengi, kwamba kuna serikali ambayo ina maslahi kwa ajili ya bonde la Jangwani lilivyo, kwa kuna mpango kabisa wa serikali na Benki ya Dunia. Kwa naamini lazima kukaa mezani kuona mpango wao ni upi na sisi tunawezaje tukaingia kwenye mpango kuendeleza eneo letu la Kaunda. Nikiri kwamba uwanja wa Kaunda una potential kubwa au una nguvu kubwa ya kuleta hela haraka ukijengwa kwa klabu yetu. Kwa hiyo ni kipaumbele ambacho na mimi nakisupport na niko tayari kufanya naye kazi kuendeleza uwanja wa Kaunda. Cha tatu kwenye miundombinu ni kuhusiana na ukarabati wa jengo letu la klabu. Na nilisema hata kwenye mkutano wangu wa waandishi wa habari, mimi kama mtaalamu kwenye ujenzi tumefanya tathmini ya ukarabati kwanza wa vyumba tu ambao mwaka jana tuliuzindua, ambapo ulikuwa tulitoa chumba cha mfano ambapo kwa chumba kina kitanda, kina friji, kina AC, mapazia mapya, tulitoa hii nani sakafu ya zamani tukaweka mpya. Kwa hiyo ni ukiangalia ni kama chumba cha standard ya hoteli nzuri kabisa kiwango cha kati. Kwa ule mpango upo kabisa na gharama kwa kila chumba. Kwa hiyo naamini kama rais mpango wake ni kukarabati jengo letu, basi mimi ni mtu sahihi ambaye nimeasisi mpango wa ukarabati wa jengo kama ambavyo hivyo sasa hivi. Na hata kufanya tathmini kujua gharama zinazohitajika, utachukua muda gani, vyote mimi ni msahihi. Lakini kadhalika kwenye swala lingine la kuweza kukuza uchumi wa klabu yetu, mimi leo nimekuja nimetambulisha ajenda 2030 kwamba miaka 8 ijayo kama mimi Suma ninavyoitazama. Kwa hiyo naamini mbali na vipaumbele vya rais, kujibu swali lako, ni kwamba mimi nimekuja na masuala yangu na watazama manne. La kwanza, klabu lazima iwe na mali zisizohamishika. Klabu lazima iangalie na fedha kiasi gani muda wote benki. Klabu lazima iangalie ina uwezo gani wa kuwekeza au kuvutia wawekezaji. Lakini la mwisho, mnadai au mnadaiwa? Kwa katika kukuza uchumi au kuvutia wawekezaji, mwekezaji yeyote lazima atangalie mambo hayo manne. Kwa nikasema sasa mimi kama Suma kufikia 2030 natazama mambo gani? Kwa nikasema mambo mbalimbali kwenye uchumi wa mpira, kuweza kutumia soko la mpira ambao sisi tuna fan base kubwa kuweza kupata pesa kupitia merchandise, kutafuta wafadhili na udhamini mbalimbali. Lakini kadhalika nimesema kuweza kukuza thamani ya wachezaji, kukuza academy za vijana na kuuza, kuweza kukuza brand ili za wachezaji ili kuwa na commercial value, mwisho wa siku unavyomuuza au ina thamani zaidi ya ile ya mwanzoni. Lakini nikasema kuweza kusimamia mauzo ya tiketi. Tunacheza mechi nchi nzima. Juzi tumeenda kucheza mechi ya FA Arusha, uwanja ulijaa. Wengine walikosa tiketi. Mechi ya kukabidhiwa ubingwa Mbeya kadhalika, uwanja ulijaa, watu wanakosa tiketi. Kwa hiyo unakuta kwamba ni tunawezaje sasa sisi kama klabu kuhakikisha kwamba tunaongeza mauzo ya tiketi kama chanzo cha mapato ambacho kipo tu, yani hakina mlolongo. Mashindano yote Yanga inacheza, mechi zake za nyumbani tunapata nini? Tunawezaje kufanya jitihada kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti mapato? Lakini mbali na hilo, kuweza kuona kwamba sasa ni kwa namna gani kama klabu tunaweza kuhuisha fan base ya vijana kwa sasa na kesho. Sababu ukiangalia kwa miaka 8 ijayo, tuna miaka 8. Sasa hivi ukiangalia kwenye database yetu vijana walisajili hawafizani kama wanafika 5,000 ambao ni wachache katika watu 35,000 kwa takwimu za karibuni, labda kama itakuwa imeongezeka. Kwa Tanzania ambayo ina watu chini ya miaka 34, karibu nusu ya watu milioni 60, nusu zaidi ya robo, nusu na zaidi ni vijana. Sasa kama tuna watu 3,000, ina maana tuna kazi ya kufanya. Kwa ni kuweza tunavutiaje vijana kuona kwamba si tu kusema mimi ni mwana Yanga, lakini awe na kadi ya mpenzi au ajisajili kuwa mwanachama. Kwa ni chanzo kingine cha mapato ambacho kipo. Lakini kingine ni kuweza kuangalia namna gani tunanufaika na transfer fees baada ya kuwa umenufaika na Umeweza kukuza thamani ya wachezaji. Kwa hiyo nimetaja vipaumbele vyangu viko kama 10 kwenye Vision 2030. Na kadri mnavyozidi kuendelea kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii na kwenye timu yangu ya kampeni, tuendelea kuvisema kwenu ni kwamba naionaje Yanga miaka 8 ijayo. Kwa mimi kwangu sitazami sasa, wala sitazami mwaka kesho au muda wangu tu ambao kama nikichaguliwa miaka nitakayokaa madarakani. Yanga ya miaka 8. Sababu hata kama unasema unajenga academy ya vijana, sio siku moja. Sio siku moja. Kwanza utengeneze academy kwa maana miundombinu au infrastructure, uweze kutafuta talent, uzilee kwa maana kufundishwa, chakula, kuweza kujitambua, waweze kweli mpaka unafika sehemu kwamba huyu anaweza kutuingizia thamani kwenye klabu, ni uwekezaji. Kwa sio swala la siku moja. Kwa mimi naamini rais ni kijana, bahati nzuri au mbaya sijui, lakini niseme nzuri. Viongozi wote waliojitokeza ni vijana kugombea nafasi zote juu tatu. Vijana kwa maana ya muonekano, vijana kwa maana ya umri, bado hawajafikia rika la juu. Kwa naamini wote tukishirikiana kwa kikubwa tuna nafasi ya kuisogeza Yanga kuwa klabu ya mfano.